Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Hey mate, what's poppin'? What's good? Hi my love. Hello. Hello. How are you? How are you?
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika familia yako ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kushare na sisi ni moja ya clip ambazo zilikuwa zinamuonyesha NASEEB JR akiwa anatembea tembea, lakini akiwa anaenjoy kama vile ambavyo wewe unaweza kuona katika video yako hiyo hapo, lakini pia katika klipu hiyo hapo ambayo nimeweza kukuonyesha. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuona kabisa kwamba NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao atakuja kuwa king katika bara hili hapa la Afrika, lakini pia duniani kote. So wherever the case, Tanasha Donna Oketch ndio mwanamama ambaye amekuwa akimlea NASEEB JR. So inawezekana kabisa akawa na maana yake na akawa na mantiki yake kubwa sana kutokana na kitu ambacho ameendelea kukifanya. So NASEEB JR ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa kikifanya, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini yale mafanikio ambayo amekuwa akiyafanya basi yangeweza kumpelekea kitu kikubwa sana katika maisha yake. So bana, Tanasha Donna Oketch amekuwa akiamini vile ambavyo amekuwa akimlea NASEEB JR basi kingeweza kuja kuwa kiumbe moja hatari sana, lakini pia kingeweza kuja kuwa moja kati ya watoto ambao ni masuperstar, lakini pia makings, ambapo kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kila mmoja pia amekuwa akikiona kabisa it is very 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 possible, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana kwamba ni mama bora, lakini pia ni mama ambaye amekuwa akijielewa sana, hivyo pia malezi yake asingeweza kumfanya NASEEB JR akashindwa kuwa kingi. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja lazima aweze kukishuhudia na lazima aone ule ukubwa wa Tanasha Donna Oketch, powerful woman, wa kuweza kumlea mtoto mpaka akawa moja kati ya watu ambao wangeweza kupata respect kubwa sana, lakini pia wangeweza kuwa moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na maisha bora sana, lakini pia moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa pazuri sana kwa kila kitu. So bana, Tanasha Donna Oketch hanaga wasiwasi katika kila kitu ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu anaonekana kabisa pia matunzi ambayo amezidi kumpa NASEEB JR basi yangeweza kumsaidia yeye, lakini pia angeweza kumfurahisha sana Diamond Platnumz, kwa sababu pia Diamond yule ni mtoto wake. Kwa hiyo asingeweza kukaa kimya na asingeweza kuchukulia poa tu, lazima angefurahi kwa kila kitu ambacho kingeweza kuhappen kwa upande wa NASEEB JR. So NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia ni very very romantic. Kama utaweza kumwangalia NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini pia wamekuwa wakiwa na kila kitu ambacho kimeonekana kabisa kikiwa kizuri, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very serious katika kumlea NASEEB JR. Tanasha Donna Oketch amekuwa akimwamini sana NASEEB JR kuliko mtu yoyote katika maisha yake, na akiamini kabisa he is only one and the only king, kwamba kwake ni mmoja tu na kwake hakuna kitu kingine zaidi ya NASEEB JR. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinakuaga kwa wazazi wengi wa kike, wamekuwa wakithamini sana na ku appreciate sana watoto wao wa kiume, kwa sababu wanajua kabisa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuja kufanya vitu vikubwa sana katika maisha yao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba juu ya watoto wao ni watu wa msingi sana na watu wa kuzingatia sana, na hivyo ndio maana Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa very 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 specific kwa mwanae na kuongea kila kitu ambacho ni kizuri kwa NASEEB JR. NASEEB JR tumeona kabisa amekuwa akilelewa na mama yake tu ambaye ni Tanasha Donna Oketch, lakini baba yake kama vile Diamond Platnumz kuweza kukata nyaya na kuendelea na mambo yake mengine na kuwa busy na watoto kama vile wakina Tiffah, wakina Nillan na wakina Dylan, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameamua tu kumove on na kutotaka mambo yawe mengi.
So tunaona kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wame grow well, wame grow enough, na kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa Naseeb Junior kinaonekana kabisa ni very very strong, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wako good sana, lakini pia wamekuwa wakiishi katika malezi mazuri, lakini pia afya njema sana. Hiko ndiko ambacho kipo kwa upande wa Naseeb Junior. So Naseeb Junior atabaki kuwa mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakifanana sana pia na Diamond Platnumz, na Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijivunia sana kuwa na Naseeb Junior kwa sababu ni mtoto ambaye ni makini sana, lakini pia ni mtoto ambaye kusema za ukweli ameweza kutoka mbali sana kimaisha kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kumuunganisha very well Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo lazima angekuwa tu katika kumbukumbu, lakini pia angekuwa katika historia nzuri sana juu ya maisha yao Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz Simba. Ni yes, ni moja kati ya vitu ambavyo lazima viaminike pia kwa upande wa Naseeb Junior kwamba ni mmoja kati ya watoto ambao wataweza kuja kuwa mastaa wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea pande hizi hapa za Afrika. Lakini pia lazima tujue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo very very strong, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, basi ni juu ya Naseeb Junior ambavyo amekuwa akikua, lakini pia juu ambavyo Naseeb Junior amekuwa akionekana direction yake, lakini kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwake, kila mmoja amekuwa akiona kabisa ni moja kati ya watoto ambao watakuja sana kutisha sana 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 baadaye, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikijionyesha wazi sana juu ya Naseeb Junior, lakini pia pamoja na maisha yake, kila mmoja hilo asingeweza kupinga na lazima tu ange appreciate kwa kila kitu ambacho kingeweza kuhappen kwa upande wa Naseeb Junior. So Naseeb Junior ameendelea kumake headline nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kiendelea katika maisha yake, na kila mmoja amekuwa akimwangalia sana Naseeb Junior. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamezidi kutudhihirishia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa serious sana katika kazi zake, na ndio maana unaona amekuwa akiongea kile kitu ambacho kimekuwa kikihappen, lakini pia kila kitu ambacho kipo katika career yake ya music. So kila mmoja lazima appreciate tu kile ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tumeona akitoa hit baada ya hit. Tumeona kuna wasanii ambao ni wakubwa sana na wamekuwa akitulia sana juu ya kufanya kazi, lakini kwa Tanasha Donna Oketch she is very different from others, kwa sababu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa serious sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu ambacho ni bora na kila mtu angeweza kukipenda na kila mtu angeweza kukishadadia. So Tanasha Donna Oketch tumeona ameweza kuongea vitu kama hivyo hapo, na akiwa na ngoma nyingi sana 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 sana, na mpaka haelewi yeye anze na ngoma gani katika career yake hiyo hapo ya muziki, bali amekuwa akiwaachia tu fans waweze kuchoose. So mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza kuniambia kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia, na una kitu gani ambacho unaweza kushare na fans, lakini pia kitu chochote ambacho unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia kuhakikisha kwamba unatumia lugha fasaha kabisa. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.